الله الذي منه المبدأ وإليه الرجعى. إنا لله وإنا إليه راجعون. وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سبحان الحي لا يموت. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل دارا خيرا من داره وجيرانا خيرا من جيرانه. اللهم نور قبره كالشمس وضحاها. اللهم نور قبره كالشمس وضحاها. اللهم يسر حسابه. اللهم يسر حسابه. اللهم يسر حسابه. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maalim ametangulia mbele ya haki, tumwombe dua na sisi inshallah, Allah atupe afya njema na atupe husnul khatima inshallah. Allahumma inna nas'aluka husnul khatima. Allahumma arzuqna shahadata عند الموت والجنة بعد الموت. اللهم يا سامع الصوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، نسألك أن تجعلنا من أهل الجنة وأن تعتق ركابنا من النار بمنك وكرمك يا رحمن يا رحيم.
Pazito hapa jamani, eh? Jamani hapa pazito nye.
Mungu wewe ni fundi. Fundi wewe kutuchukulia kipenzi chetu sisi.
Dimu, msiba umeuchukuliaje? Naogopa.
Naitwa Mina Rashid, natokea jimbo la Shauri Moyo, ni mgombea wakilishi nilikuwa 2020 jimbo la Shauri Moyo. Nimepokea kwa mshtuko sana msiba wa kiongozi wetu, na naomba natoa pole kwa Wazanzibari wote au wananchi wote wa Zanzibar, hususan wa chama chetu cha ACT Wazalendo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Ustadh Abdurrahman bin Sheikh Al-Habshi. Mimi ni mkazi wa Mji Mkongwe na imamu wa msikiti wa Jibril, na vile vile ni mwalimu mkuu katika Madrasat An-Nur Al-Islamia iliyoko Kukutani. Kwa kweli tumepokea msiba huu kwa huzuni, kwa masikitiko, lakini sisi kama ni Waislamu tunarudi pale pale katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa kweli Maalim Seif tulimpenda, Maalim Seif tulimthamini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana makosa katika yale ambayo kwamba anayafanya, na sisi hatuna la ziada isipokuwa tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi, Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufari niran birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa jina naitwa Sharifa. Tumesikitika sana kupokea habari hizi na kuondokewa na Maalim Seif Sharif, pigo kubwa kwetu sisi, na Mwenyezi Mungu atamlaza mahala pema, amsamehe makosa yake.
Mimi jina langu Asha Abdulkadir, mkazi wa Shangani. Umepokea msiba wa masikitiko wa kiongozi wetu, tunampenda wa siku nyingi, mtetezi wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, amlaze mahali pema, ndio la kumwombea. Lakini tunasikitika, kwanza hatujapata kumuona. Masikitiko makubwa makubwa makubwa.
Bila shaka kama Wazanzibari wote tumepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa. Ni pigo kubwa kwa Zanzibar na kwa Wazanzibari na kwa sisi ambao tulikuwa karibu naye sana kwa zaidi ya miaka 30. Huyu ni zaidi ya mzee, ni zaidi ya mlezi kwetu. Kwa hivyo tumepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa, lakini kama tulivyofunzwa katika dini yetu, tunatambua kwamba sisi ni binadamu na hapa duniani tunapita tu. Kwa hivyo tumepokea kadari yake Mwenyezi Mungu na tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote tumetoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwake tutarejea. Hilo amsamehe makosa yake, amjazie katika mema yake na amjalie pepo ya Firdaus kwa mema yote aliyofanya katika dunia.
Mimi naitwa Maulidi Abdallah Mwinyi, nimezaliwa Makunduchi, kijiji cha Tasani.
Kipi utamkumbuka kwa kipi Maalim Seif Sharif Hamad?
Na
Utamkumbuka kwa kipi Maalim Seif Sharif Hamad?
Maalim Seif namkumbuka kwa uhodari wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Na kwa Zanzibar hii hakuna kiongozi, hakuna, tunasema ukweli, hakuna. Na kila kiongozi wa Zanzibar anajua, hasemi ukweli tu, lakini anajua kama Maalim Seif ni kiongozi yoyote.
Inshallah, asante.
Ni Wazanzibari, niseme habari ya vyama, Wazanzibari wote tumefiliwa.
Naam, asante sana mama. Hali yake bado ana majonzi makubwa juu ya msiba huu, ambapo yeye kubwa zaidi ambacho kama tunachokiona hapo bado wanaendelea kuomboleza. Unadhani kitu gani ambacho vijana wenzako wajifunze ambacho wamekiacha Maalim Seif Sharif Hamad hapa ulimwenguni?
Upendo, kukaa na watu vizuri kama hivyo. Ya, ameweka upendo mkubwa kwangu mimi na amenifunza vipi niishi na watu na vipi niwajue nini wanataka wananchi ama nini wanataka wafanyie wananchi. Hata kama wakikutusi, wakikutukana, bado wape moyo, bado uko na wao, usiweke kinyongo nao. Ndio alichokifanya Maalim, japo alitukanwa kuingia kwenye Umoja wa Kimataifa, lakini sasa hivi katuachia pengo na tutalikumbuka, ama hata sijui hata niseme vipi. Ni pigo kwetu sisi Wazanzibari, ni pigo sana, maana amejitahidi, ametupigania. Nashukuru Mungu tu ameiwacha nchi yetu ni salama, ametuacha tuko wamoja, hicho ambacho ndo tunachokitaka, na nitajitahidi na nitajifunza kutokana na makosa ambayo tuliyopita ya matusi, kelele na kila kitu kwenye nchi yangu.
Asante sana, poleni sana.
Mwalimu wake ndio alimsomesha kuanzia darasa la 9 mpaka akenda chuo kikuu Mwalimu Seif.
Twende twende twende.
Asante jamani, Maalim Seif Sharif Hamad, tumeneemika kwa muda kidogo tu jamani. Leo Maalim Seif ametutoka, Manispaa walikuwa wakitutesa.
Ulipokuja kupewa taarifa hii ulipokea pokea vipi mama?
Nimeipokea kwa huzuni mie, nilikuwa nauza tangawizi darajani, nimekunja mara moja. Maalim uko wapi jamani? Baba, Manispaa watatutesa tena jamani. Huseni tuangalie kama alivyokuwa akituangalia Maalim Seif. Baba, baba. Mungu we.
Vunia anachokitaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku yake leo Maalim imefika, lakini kubwa ambalo nitamkumbuka Maalim ni mengi mno, hatuwezi kuyahesabu, lakini kubwa ni ile kusimamia misimamo yake kwa kile ambacho anakiamini.
Na siku zote katika umri wote wa maisha yake alikuwa anapigania haki sawa kwa wote, hakupendwa mtu kuonewa, lakini pia alikuwa akipigania umoja. Alikuwa anapenda siku zote kuwaona watu wako pamoja, ni wamoja, wanafanya kazi kwa pamoja. Kubwa ni mambo hayo ambayo tutamkumbuka, lakini na mengi: subra, ujasiri, kusimamia kile ambacho alikuwa akikiamini.
Kama itawezekana, na kuomba rais, huyu maiti kama atakwenda zikwa Pemba, tunakuomba huyu maiti kwanza sisi Wazanzibari sote tupate tumsalie mnazi mmoja, halafu kama ni kuchukuliwa apelekwe Pemba na Wapemba wapate haki yao na Wazanzibari wapate haki yao. Sina zaidi.
Asante.
La kusema, lakini kwa hakika tumeumia sana, kwa sababu yeye ni kiongozi wetu, tena kiongozi wa zamani, si wa leo. Zamani wa sisi tupo alhamdulillah, lakini tunaumia kwa kusema kweli, wanangu, tumeumia, tunasema hatujui tuseme vipi, kwa sababu yeye ni kiongozi wetu
Matumaini
toka kijana mpaka leo, matumaini kwetu sie, lakini leo imefika, hatuna la kusema kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe wakati umefika, hatuna la kusema, ila
Okay. Ah, jikaze dada, jikaze.
tunaumia, tunaumia sote, tunaumia mwanangu, tunaumia kwa kusema kweli, hatujui tuseme nini wala inshallah Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, na manake aleta kutoka huko aje hapa, tufanye nini? Manake tufanyeje? Na sisi tumefika alhamdulillah, hatuna la kusema. Basi
Riziki,
mapenzi yetu, hatuna mwingine, manake sasa hivi hatuna mwingine, ni yale ni basi. Tumeumia
Riziki.
Umejivunia nini kipindi cha uhai wake?
Mimi jina langu naitwa Bihawa Moses Dora, kwa umaarufu wangu naitwa Pembe la Ng'ombe. Kwa kweli kusikia kilio cha Maalim Seif Sharif Hamad, nilikuwa darajani nauza tangawizi za kupanga kwenye mafungu, nimekunja mara moja jamani, mpaka sasa hivi sijiwezi kutokana na kiongozi wetu. Kwa muda mdogo tu tumefarijika, tulikuwa tumeanza kuneemeka, leo kiongozi wetu Maalim Seif hayupo duniani. Mungu amweke mahali pema, amuondolee adhabu za kaburini. Cha msingi Hussein Mwinyi kama rais wa Zanzibar atuangalie kama alivyokuwa akituangalia Maalim Seif Sharif. Maalim Seif Sharif.
Amina, amina, amina. Wa inna ilaihi rajiuna. Kila nafsi itaonja mauti, hakuonewa, wakati umefika. Sasa mpenzi wa Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafika njia ya haki, naye Mwenyezi Mungu atamjalia malaika wema, atampokea ya Rabbi, na kitabu chake atakuwa kwa mkono wa kulia, na sisi tunafuatia. Ya Allah, Mwenyezi Mungu msamehe, tusamehe na sisi ya Rabbi, msamehe na mke wake, amsamehe mumewe ya Rabbi, tusamehe na sisi na watoto wake ya Rabbi, tusamehe na sisi ya Rabbi. Allah, alhamdulillah.